Wazi ni mechi ambayo unaona kila timu inapanda inashuka, na kila timu unaona inatengeneza nafasi, lakini lazima tukiri kwamba ubora wa Simba na ubora wa Ken Gold ni vitu viwili tofauti. To me naipongeza Simba kwa kushinda, lakini pia naipongeza Simba kwa kupambana zaidi ya kuelekea kwenye kilele cha ligi NBC. Yeah.
Kwa ulichokiona leo kwa mnyama Simba, unadhani ya kwamba dakika 90 kwa upande wako una kipi ambacho umekiona Simba kwa kusema kweli Simba hii msimu huu aidha kuna nafasi ya kuchukua ubingwa ama tuendelee kusubiri?
Mimi always najibu hili swali, mwenye nafasi ya kuchukua ubingwa ni mtu mwenye kuongoza ligi. Kwa hiyo kama Azam anaongoza ligi basi ana nafasi ya kuchukua ubingwa, kama Yanga anaongoza ligi basi ana nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini vile vile kama ni Simba anaongoza ligi ndio atakuwa mwenye nafasi ya kuchukua ubingwa. Lakini overall tumeiangalia Simba dakika 90, kwangu mimi dakika 45 ndio zilikuwa bora zaidi kipindi cha kwanza kuliko 45 za kipindi cha pili. Unaona mwalimu Fadlu amekuja na mabadiliko, amekwenda kumtoa Fabrice Mwamba Ngoma na ndo mchezaji pekee kwenye eneo la Simba kwenye midfield leo ambaye amekuwa kama coordinator wa mechi nzima. Amecheza vizuri, amepiga complete pass, amepandisha timu, amekaba, yani amefanya kila kitu dakika 45 za kipindi cha mwanzo. Kwangu mimi ni mchezaji bora na kwangu mimi alistahili kuwa man of the match, tofauti walivyokwenda kumpa nani Ateba Mbiba. Kwangu mimi Ngoma alistahili kuwa man of the match.
Ngoma.
Yep, Fabrice Mwamba Ngoma.
Kwa unadhani kwa nini hakupewa Fabrice kapewa Ateba?
Sijajua kwa nini kwenye nchi yetu, kwenye ligi yetu, mtu anaifunga ndo anastahili kuwa man of the match. Lakini kuna namna twende tukastadi zaidi kwa wenzetu huko. Mchezaji mwenye kufanya kazi ya ziada ndo anatakiwa kuwa man of the match. Inawezekana mchezaji akafanya kazi ya ziada alafu akafunga, lakini kuna uwezekana kuna mchezaji akafunga asifanye kazi ya ziada. Unamuona kama vile Ateba leo hakufanya kazi ya ziada lakini amefanyaje? Amefunga. Lakini umemwona Fabrice Mwamba Ngoma amecheza vizuri, amecompact team kama nilivyotanguliza awali. Mimi kwangu mimi naendelea kusema Fabrice Mwamba Ngoma ndio anastahili kuwa man of the match. Na huwa linafikirisha sana kuona baadhi ya wanasimba kuona kwamba Fabrice Mwamba Ngoma sio mchezaji mzuri, sio mchezaji sahihi. Lakini niwaambie wanasimba, timu yoyote, hakuna timu yoyote ambaye haitamani kuona kama nani Fabrice Mwamba Ngoma ni mchezaji bora, lakini pia ni mchezaji ambaye haonekani kama vile umri wake umefanyaje, umekwenda. Ni mchezaji ambaye damu yake inachemka muda wote. Mimi naamini Fabrice Mwamba Ngoma atakwenda kuwafikisha Simba mahali ambapo wewe wenyewe wanastahili kwenda kwenye ligi ya NBC.
Ushindi wa Simba, unaelewa kwamba wewe ni mwananchi damu. Ushindi wa Simba haukupi mashaka ya kwamba huenda mambo akawa tofauti msimu huu kwenu Young Africans?
Kutesa kwa zamu, nafikiri Simba amecheza leo, ameshinda. Nadhani na sisi tutacheza kesho, Mungu akijalia tutashinda. Lakini lazima pia nikiri Simba ametuzidi kwa alama, hata kama tukua michezo itakuwa ni sawa. Na nafikiri kama isipokuwa sitofahamu yoyote, basi kuna hali itabadilika katika nafasi za ubingwa msimu huu. Tunaona kwamba timu ambayo imepewa kipaumbele kuchukua ubingwa ni Young African, lakini kwa namna Simba anavyocheza, kwa namna mikakati yake, unaona kabisa na wao Simba wanahitaji ubingwa ligi kuu. Unaona Simba wakipoteza mchezo wanajificha kwamba sisi tunatengeneza nini timu, lakini nikiwaangalia Simba kuna kitu wamekificha ndani ya mioyo yao. Kitu gani hicho? Naiona Simba kwamba na wao wanamkimbiza mwizi kimya kimya. Sitoshangaa kuiona Simba Sports Club msimu ikawa bingwa wa ligi kuu. Bato ligi yetu msimu huu naiona mechi mbili ambazo Simba naifikiria hivi sasa. Kama ilivyokuwa haikuwa surprise Simba kumfunga Ken Gold, Simba kuna michezo miwili anaiwazia kwenye ligi ya NBC. Mchezo wa kwanza Simba anauwaza ni Simba dhidi ya Singida Black Stars. Lakini mchezo wa pili Simba anauwaza kwenye ligi ya NBC ni Simba dhidi ya nani? Young African. Naamini Simba akienda kupata ushindi kwenye mechi mbili hizi, namuona Simba akielekea kupata ubingwa ligi kuu ya NBC.
Kwa mnyama akishinda hizo mechi mbili tayari bingwa.
Yep. Naamini akishinda michezo hii miwili Simba ataelekea kupata ubingwa ligi kuu NBC.
Kwa hiyo unaamini kwamba akishinda mechi za Yanga na Singida mnyama anatangaza ubingwa mapema?
Ndio mechi ngumu zilizokuwa mbele yake hivi sasa.
Yanga hii ambayo anapigwa na Tabora, anapigwa na Azam.
Nimesema Simba kama anahitaji kujitengenezea mazingira mazuri ya kupata ubingwa, kuna mechi mbili lazima zipambanie. Mechi ya kwanza ni Singida Black Stars na mechi ya pili ni Young African, kwa sababu ukiwaangalia Singida Black Stars, timu ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji quality na pia ina wachezaji wenye ushindani wa hali ya juu. Lakini nenda kamwangalie bingwa mtetezi, naye ni vile vile ana wachezaji bora, ana wachezaji wenye experience, lakini pia ana wachezaji wenye history kwenye ligi yetu, kwenye mataifa Afrika. Kwa hiyo kama akishindana kuzishinda timu hizi mbili, mimi naamini Simba anaelekea kupata ubingwa ligi ya NBC.
Bora ukitazama Young Africans ambao wana mchezo dhidi ya Mashujaa, ukichukulia zile mechi mbili za ligi ambazo walifungwa dhidi ya Azam na Tabora, Kama timu nyingine za ligi kuu kama sasa hivi wameshachukulia kumbe pia inawezekana kuchukua alama. Sasa mnaenda kutumia uwanja wa KMC tena kwa mara ya kwanza. Mchezo dhidi ya Mashujaa ambao Mashujaa sio wa kawaida, ni moja kati ya timu bora kwa sasa hivi. Huna mashaka yoyote kuelekea katika mchezo huo. Tena umetoka kupoteza michezo miwili ya ligi mfululizo, lakini unaenda kwenye mchezo mwingine katika uwanja mpya ambao hamjawahi kuutumia kwenye ligi. Huo ni mashaka mashaka hapa.
Mimi nafikiri mchezo wa mwisho wa ligi kuu NBC tulishinda na tulicheza dhidi ya Namungo tukafunga goli 2 I think.
Na ya Mungu
Nafikiri imetupa spirit win ya kuelekea mchezo dhidi ya Mashujaa, lakini lazima pia tukiri Mashujaa ni timu ngumu, Mashujaa ni timu bora, Mashujaa ni timu ambayo inacheza kwa timu, ni timu ambayo ikiamua kucheza defensive game basi ni timu ambayo miongoni mwa timu ambayo kuifungua kwenye eneo lake inakuwa ni ngumu sana. Nenda kaangalie mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba Sport Club katika mji wa Kigoma, unaona Simba ilivyo struggle kupata ushindi, unaona Simba inaendelea kupata ushindi dakika za jioni kabisa, nafikiri dakika 96 97 ndio Simba inaelekea kupata nini? Kupata goli. Lakini Mashujaa kucheza Kigoma, Mashujaa kucheza Dar es Salaam inakuwa ni tofauti. Ngoja tuangalie approach ya mechi kesho itakuwaje. Baada ya hapo tutakuja kuzielezea dakika 90 za Mashujaa dhidi ya Yanga FC.
ya Yanga FC.
Yeah.
Neno lako la mwisho ni lipi?
Neno langu la mwisho ni kuambia mashabiki wa Yanga tuje uwanjani kesho, tuje kuisupport timu yetu. Nafikiri tunakwenda kucheza mchezo muhimu, mchezo ambayo kila mwana Yanga, kila shabiki, kila kiongozi, kila mchezaji anautaka mchezo huo, anatamani na sisi tushinde ili kujihakikishia mazingira mazuri ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo all on all, Yanga ni timu kubwa zaidi ya Mashujaa. Nadhani nafikiri tutakwenda kupata ushindi mchezo wa kesho inshallah.
Wanakuambia kwenye mechi za Simba unaonekana, za Yanga hautokei, hauonekani mechi za Yanga. Utakuona kwenye mechi ya Yanga na Mashujaa au utaita waandishi nyumbani kwako?
Nafikiri leo ndo nimeanza kuja kwenye mechi ya Simba dhidi ya Ken Gold kwenye ligi kuu NBC. Nadhani kesho itakuwa ni mara ya pili kuja kwenye mechi ya ligi kuu kwenye uwanja wa KMC Complex. Nadhani Mungu akijalia, Mungu akinipa afya zaidi, lakini pia vile vile Mungu akinipa tiketi, basi nitakuja kuiangalia mechi ya Yanga dhidi ya Mashujaa. Hayo mambo mengine yote anazungumza ni nadharia tu, lakini tu lazima niwe mkweli. Mimi always nitabaki kuwa mwananchi, always nitaendelea kuisupport timu, always nitaendelea kuiunga mkono timu yangu kwa namna yoyote, kwa nyakati ngumu na nyakati nzuri. Naamini Mwenyezi Mungu akijalia uzima, Mwenyezi Mungu akijalia tiketi, kesho nitakuja kuishuhudia Yanga ndani ya dimba la KMC Complex inshallah. Bado tumalize tunaondoka zetu.
Nakuangalizia hapa usijali.
Oya, Kisugu umemwona?
Ah, sijamuona.
Fresh.
Eh, tuondoke.
Bwana Dossa, wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na alama tatu muhimu, wanashinda. Leonel Ateba anatia kambani. Leonel Ateba anakuambia kwamba amewaka. Bwana mnyama anashinda, anazidi kuongeza idadi ya gap la alama, anafikisha alama 31 sasa.